Viongozi wa dini mkoani Njombe wametoa wito kwa waumini wao kufuata matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na kuachana na vitendo vya uasherati ili kuepuka maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Viongozi hao wa dini ya Kikristo na Kiislamu wametoa wito huo katika kikao cha wadau wa ukimwi kilichofanyika mjini Njombe kujadili na kupanga mikakati mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo mkoani Njombe. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Mkoa wa Njombe unaongoza kuwa na maambukizi ya ukimwi kwa asilimia 14.8. Wadau wanakutana kuweka mikakati ya kupunguza maambukizi mapya. Abubakari Magege ni mratibu wa tume ya kudhibiti ukimwi mkoa wa Njombe, ambaye amesema lengo la kikao hicho ni kuwakutanisha wadau hao ili kufanya tathmini ya mikakati iliyowekwa katika kikao kilichopita pamoja na kupanga mikakati.
Tunakutana kwenye mkutano huu kutathmini, yaani mwitikio wa masuala ya ukimwi kutoka katika halmashauri na mkoa kwa ujumla, ni kwamba afua gani tumezitekeleza katika hichi kipindi kilichopita cha kipindi cha nusu mwaka, na ni malengo gani tunayoweka katika kumalizia kipindi kingine cha nusu mwaka. Kwa hiyo katika mkutano huu tunasikia nini wadau wamefanya katika mwitikio wa masuala ya ukimwi, tukilenga maeneo yote. Kuna eneo la kinga, tuna eneo la matibabu, kuna eneo la mazingira wezeshi.
Baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi mkoani Njombe wametaka wananchi kuacha uoga katika kujitokeza kupima afya zao, na wengine kupitia vikundi mbalimbali wamesema wamekuwa wakiendelea kutoa elimu na kufuatilia wale wanaoshindwa kutumia dawa.
Ujue afya yako ikoje. Kuna mtu mwingine anasema mimi ni mzima, wakati sio mzima, wakati hujapima afya. Ukipima afya ndio utajua umuhimu wa afya yako. Na kikubwa zaidi, na washauri watu wa Njombe wapime afya zao.
Kunywa dawa afu anatumia pombe, athari yake ni kwamba zile dawa anapokunywa na kutumia pombe haziwezi kumrudishia afya ipasavyo.
Awali akifungua kikao hicho, katibu tawala mkoa wa Njombe Jackson Saitabao ameomba viongozi hao wa dini kuendelea kuelimisha waumini wao juu ya kuepukana na maambukizi mapya ya ukimwi.
Kucheki afya zetu. Kwa hiyo tuwahamasishe pia watu wetu, kwa kweli tuwe na tabia ya kupima na kujua afya zetu, ni pamoja na kupiga vita hili swala la kurithi. Amefariki ndugu yako, amemwacha mke wake mjane, kupitia mila hizi ambazo ndio tunasema hapana, ni mila ambazo zinatuletea shida. Unamrithi yule, hujapima afya yako wewe, yeye hajapima afya yake, mnashtukia kwamba mmejiingiza katika janga ambalo kumbe.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.
Mkuu.